Kuna namna mtu anaweza akawa na matatizo ya kisaikolojia, yani mtu anakuwa na hisia na vitu ambavyo si binadamu, midoli au vitu kadha wa kadha. Daktari mmoja aliyefahamika kwa jina la Dr. Speechless amekutana na hiyo changamoto katika kazi yake. Wakati akiwa kazini, aliingia mwanaume mmoja pamoja na mgonjwa wake na kuhitaji uharaka wa kumfanyia mgonjwa wake matibabu. Mwanaume yule akasema mke wake amevunjika, kwa hiyo anahitaji kupatiwa matibabu ya haraka. Daktari mmoja akaenda kumwambia kwamba leta nikamfanyie matibabu mke wako. Akasema hapana, namhitaji mwanamke au daktari wa kike ili aweze kumtibu mke wangu. Yule daktari alibembeleza, lakini yule mwanaume alikataa. Ndipo Dr. Speechless akasema, mimi ni daktari bingwa, kama unataka basi nitaenda kumtibu mke wako huku nikiwa na daktari wa kike pembeni. Lakini pia Dr. Speechless alimuonyesha yule mwanaume picha ya mke wake, akamwambia mimi nilikuwa na mke wangu miaka ya nyuma, aliugua ugonjwa wa kansa na alishafariki, hivyo naelewa maumivu ya kumhangaikia mtu ambaye unampenda. Ndipo ambapo yule mwanaume akakubali na kumwachia Dr. Speechless kumhudumia mke wake. Dr. Speechless alimchukua yule mwanamke na kwenda naye kwenye chumba cha matibabu. Alipomvua miwani na kumulika machoni, aligundua kwamba yule sio binadamu, ni mdoli, yani sexy doll. Dr. Speechless akamwambia yule mwanaume, mbona huyu sio binadamu lakini ni mdoli? Mimi sio daktari wa wadoli bali ni daktari wa binadamu. Yule mwanaume akasema hapana, mke wangu sio mdoli, yeye ni binadamu, kwa hiyo naomba mumfanyie matibabu ili nijue shida yake ni nini. Akasema hapana, huyu sio binadamu, huyu ni mdoli. Wakawa wanabishana pale, lakini baadaye Dr. Speechless akawa ameshajua changamoto ya yule mwanaume, alihisi labda atakuwa na matatizo ya kiakili. Kwa hiyo aliamua kwenda naye vile vile ambavyo yeye anataka. Japokuwa madaktari wengine walikuwa wanasema utamtibuje mtu ambaye sio binadamu, ni mdoli? Akasema hamna, wewe nenda kachukue vipimo alafu mimi nitamfanyia matibabu. Yule mwanaume alitaka mchumba wake achunguzwe kama hana ujauzito, lakini pia kama hajapata magonjwa ya zinaa, kwa sababu anasema alivyotoka asubuhi kwenda kazini alimwacha mchumba wake huyo akiwa amekaa kwenye kiti anaangalia TV, lakini alivyorudi akamkuta yupo chumbani. Kwa hiyo anahisi amefanyiwa vitendo vibaya na jirani yake ambaye ana funguo za nyumbani kwake, hivyo anaomba mchumba wake aweze kupimwa ili kujua kama hana maambukizi ya zinaa wala hana ujauzito. Dr. Speechless akaagiza madaktari wake wakaenda kumchukulia vipimo, wakamfanyia vipimo ili kumridhisha mwanaume huyo kwamba hakuna shida yoyote. Wamefanya vipimo, akamrudishia majibu kwamba mke wako hana magonjwa ya zinaa wala hana ujauzito. Ni nini cha kujifunza katika teknolojia hii ambayo imekuwa? Kuna namna mtu anaweza akawa na hisia. Hisia zake anazipeleka wapi? Hisia zake anazimaliza kwa nani? Kama tunapoona huyu mwanaume, yeye amemchukua mdoli wa mtu mzima, mdoli wa watu wazima, na ukimwangalia katika appearance ya nje au ukimwangalia haraka haraka unaweza kusema ni binadamu, lakini kiundani kumbe sio binadamu na ni mdoli. Hivyo madaktari pamoja na watu wa saikolojia wanapaswa kumjua na kumchunguza mtu kwa ukaribu zaidi ili kujua changamoto yake na kuweza kumpa ushauri wa namna ya kuishi na namna ya kuenenda. Jina langu ni Nifa Alice. Mtazamo wako na mchango wako kuhusu hili ni muhimu sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.